Langu hapa ndiyo nyumbani kwa marehemu Khalfani Musa katika mtaa huu wa Lumumba katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na waombolezaji wakiendelea kufika hapa na kutoa pole.
Mwambia mke wake anataka kwenda kiwandani kule kwa ajili ya kumalizia kazi zake ambazo alikuwa anataka kuzifanya, kwamba ana oda za alfajiri. Basi wakamzuia zuia kidogo hapo, lakini akasema lazima aende. Akawasha Land Cruiser yake akaondoka akaenda. Sasa wao baada ya muda mfupi wanasema walimpigia simu, simu yake haikupatikana. Baadaye ikabainika kwamba kiwandani hakufika. Kwa basi baada ya hapo mimi nilikwenda polisi, nikawataarifu jeshi la polisi kwamba ndugu yetu aliondoka saa 8 na hadi sasa hivi hapatikani. Tukapigiwa simu na mtu, tulikuwa mimi na mtoto wake anaitwa Musa Alfani. Tukapigiwa simu kwamba gari ya ndugu yenu inayofanana na ile ndugu yenu inaonekana pale kwenye daraja la mto Luiche. Nilikuta pale, nilimpigia simu OCCID, OCCID akaja wa Kigoma na timu yake, wakafika pale wakaifungua ile gari, haikuwa locked, wakakuta fungua gari huko pale pale. Basi wakaikagua, wakasema sasa kwa hali ya sasa hivi inabidi gari tuipeleke kituoni polisi.
Hapo jana kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Kigoma Inspekta Jacob Chacha alieleza juhudi za kumtafuta hadi kumpata marehemu baada ya taarifa za gari yake kutelekezwa mto Luiche Disemba 28.
Ilikuwa inasemekana kwamba ametupwa ama amejirusha katika mto Luiche unaopatikana maeneo ya Kamala. Kwa hiyo tulinitiate jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba tunamtafuta maeneo yale. Tulipokea taarifa kwamba Bwana Halidi Musa Gwakula amepatikana katika makutano ya Ziwa Tanganyika na mto Luiche.
Upande wa jeshi la polisi kupitia kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma SP Philemon Makungu wamesema hadi sasa hakuna yeyote ambaye amehusishwa na kifo cha marehemu licha ya kwamba uchunguzi unaendelea. Jacob Luviro, Azam News, Kigoma.